Ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Nyinyi mliopo hapa na wale wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria, na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wabunge wa Jamhuri na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya uteuzi. Napenda kusisitiza masuala muhimu yafuatayo. La kwanza, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Pia muulize ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo yoyote ambayo kwa namna moja au nyingine yatakuwa na changamoto za ufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. La pili, vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jambo la tatu, mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume kuhusiana na vyama na wadau. Jambo la nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume wanastahili kushirikishwa. Jambo la tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Na pengine hapa niongeze, mkumbuke kuzingatia ufikiwaji wa vituo husika kwa watu wenye ulemavu. Jambo la sita, ajira za watendaji wa vituo zizingatie kuajiri watendaji wenye weledi, wanaojitambua, wazalendo, waadilifu na wachapakazi, na kuachana na upendeleo kwa ndugu na jamaa ambao hawana sifa za kufanya shughuli za uchaguzi. Jambo la saba, hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Jambo lingine ni kuwa mvipatie vyama vya siasa orodha ya vituo vya kupigia kura ili kuviwezesha kupanga mawakala. Na sambamba na hilo, wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Pia mnapaswa kuhakikisha kuwa siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Na jambo la mwisho, kufanya mawasiliano na tume pale ambapo ushauri unahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, kuna jambo ninaomba niwakumbushe. Kifungu cha 20 cha Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, ninanukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa Kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimekinukuu kifungu hiki kwa msingi wa kuonyesha mambo manne yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu nyinyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi kwa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo linahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Na mwisho, kwamba simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi.
Kwa majina naitwa Mohamed Ramadhani Kiande, ni msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Magu. Kama mshiriki katika mafunzo haya, tunayo matarajio kwamba baada ya mafunzo haya itatusaidia kwenda kusimamia haki ya makundi mbalimbali, vile vile kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki kama tulivyoelezwa, na vile vile tunahakikisha kwamba vyama vyote vinashiriki kwa manufaa ya Watanzania wote. Hilo ndilo kubwa ambalo tunatarajia kulipata hapa, lakini tutakapotoka hapa vile vile tunatarajia kwenda kuwafundisha wale wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo yetu, wasaidizi katika ngazi ya kata.
Tunaiona Tume Huru ya Uchaguzi INEC kupitia wakufunzi wake leo wanatupa mafunzo sisi wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo. Tunao maafisa uchaguzi, tunao pia maafisa manunuzi wa halmashauri zote za mikoa yetu miwili, mkoa wa Mara na mkoa wa Mwanza. Kwa leo nafikiri tunajengewa uwezo kwa maana ya kupata maarifa ya ziada. Kama mnavyojua, hii sheria ya uchaguzi mwaka 2025 ni sheria mpya namba 1 mwaka 2024 ambayo ina baadhi ya marekebisho na maboresho makubwa. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona kwa mfano zamani usimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi watendaji wa halmashauri, lakini kwa hii sheria mpya iliyotengenezwa au kutengenezwa na wadau kwa kushirikiana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, unaona kabisa wasimamizi wa uchaguzi ngazi za majimbo ni watendaji waandamizi, na unaona kabisa kwa sheria hii mpya pia hawa wasimamizi wasaidizi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi na wale wasimamizi uchaguzi ngazi za kata wametolewa kwenye gazeti maalum kwa maana kwa GN, na wadau wote wa siasa, wadau wote wa maendeleo, it means kwamba wameona watu ambao wanaenda kusimamia uchaguzi kwenye maeneo yao. Na hii tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni kuwa na free and fair election, kuwa na tume huru au uchaguzi huru na wa haki unaenda kufanyika mwezi Oktoba 2025.